Mimi bwana nagombana na watu kwa sababu ngozi. Tunaambia sisi ni watu watatu, nchi ya tatu kwa mifugo. Lakini ukiangalia bidhaa zinazotokana na huu mfugo, na nisizungumzie nyama, nyama najua tunakula pamoja na kwamba bado tunaagiza, lakini kuna ngozi. Kwa nini hatufanyi vizuri kwenye ngozi? Wananiambia oh, tumeshtukia sijui juzi. Naambia hivi, unajua kwamba kuna sehemu mkoba wa ngozi bei yake ni sawa na ng'ombe mmoja, kwa sababu najua ng'ombe mwingine 700,000, 800,000, milioni. Kuna mikoba ya dola 500, dola 600. Na ukiangalia ule mkoba ukubwa wake haujachukua hata ngozi ya ng'ombe mzima. Hakika kwa sababu tumezubaa, tunataka sijui lazima sijui itoke nini. Hapana, yani sisi hatujui kuzichungulia fursa. Kuna mwingine akaniambia oh, sijui unajua sio kazi rahisi. Kuna kitu gani rahisi? Kuna kitu rahisi duniani hapa? Niambie. Hata kuiba sio rahisi. Sababu ukichelewa, ukikosea step, umepigwa, umekufa, umepigwa na tupiliwa moto. Hamna kitu rahisi. Kwa hiyo sisi hatujui kuzichangamkia fursa. Na ndio maana watu wengine sisi tukihangaika huko, mtu anafikiri gari umenunua kwa sababu gani? Haamini kwamba hivi vitu vinawezekana. Inawezekana. Yaani sisi tukiamua, na si lazima serikali. Yaani ichungulie hiyo biashara ya ngozi. Sijui, najua ina mikingamo yake na manini, lakini hakuna kitu chepesi duniani.